Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media kwa kifupi, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na kushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na nimependezwa sana na komenti zenu, taifa la Mungu kwa ujumla. Tunaweza kushare, tunavutana, lakini pia tunakubaliana kwa kuto kukubaliana. Ni vyema kabisa, na ni naamini ili muweze kusonga mbele na mnapojadili jambo jema la maslahi ya taifa la Mungu, ni hakika ni vyema lazima kutokee mvutano wa hapa na pale, na naamini tutakwenda pamoja kwa umoja. Na kwa ujumla ninaendelea kukuletea makala kuhusiana na utunzaji na uhifadhi wa mazingira, makala ambayo inakujia kila wiki. Lakini pia ni kuombe msamaha kwa wiki moja iliyopita kwa kutoweza kurusha makala ambayo ilipaswa ifuatwe, na sababu zilikuwa nje ya uwezo wetu. Na makala hii ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu ya wiki ni inafahamika kwa jina la Maajabu ya Uumbaji. Maajabu ya Uumbaji. Hivyo tuweze kuendelea kushuhudia maajabu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na sisi tuna wajibu gani wa kuendelea kuenzi, kusifu na kuendeleza uumbaji huo. Basi nikusii tuwe sote hadi pale tutapokwenda kuhitimisha. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika makala ya Maajabu ya Uumbaji, makala ambayo inazungumzia masuala mbalimbali ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Ni makala inayokujia kila siku ya Jumatatu kwa wiki, na tunakuwa tunashirikishana yale ambayo yanafaa kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira. Hivyo basi nikusii tuwe sote hadi pale tutapokwenda kuhitimisha. Na wiki hii ninakuletea yale ambayo yamezungumzwa na aliyekuwa mkuu wa KKKT Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 60 ya kanisa hilo. Na ni kwa namna gani basi nikusii uwe nami mpaka tutakapokwenda kuhitimisha.
Katika siku maalum kama hii, naomba Mheshimiwa Rais tuzungumzie, tunaadhimisha miaka 60 ya uwepo wa kanisa. Tumeona watoto hawa, sijui tunafikiria nini kuhusu future yao. Na hapa kipekee nazungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni serious. Jambo la mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo ni serious. Ninaomba Mheshimiwa Rais, sio kwa maneno na mikakati, mipango ambayo huoni katika vitendo, tunaomba sana tulitilie maanani jambo la utunzaji wa mazingira kwa ajili yetu kwa sasa, maanake impact tunaiona, lakini hasa kwa ajili ya watoto hawa, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu.
Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare na kulike. Na mbali na Askofu Shoo kukelwa na tatizo hili la uharibifu na uchafuzi wa mazingira na kuendelea kusisitiza umuhimu wa kutunza na kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho, pia amezungumzia mbadala wa changamoto mbalimbali zinazotukabili hususani nishati ya jua pamoja na nishati ya upepo, kwamba kwa nini serikali isiweze kujiingiza huko. Lakini pia amezungumzia swala la makaa ya mawe kwamba Tanzania tunayo madini hayo ya makaa ya mawe, lakini mbona hatuyatumii? Hebu tumsikilize Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo. Karibu.
Nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, jambo hili tulitilie maanani, tufanyie kazi. Lakini kuna jambo la kutumia vyanzo mbadala vya nishati. Nina imani kwamba serikali yetu ina uwezo wa kuwekeza katika nishati itokanayo na jua. Mheshimiwa Rais, ina uwezo, tuingie huko. Nishati itokanayo na upepo, Mheshimiwa Rais, tuingie huko kwa makusudi kabisa. Lakini pia hata rasilimali ambayo Mungu ametupa ya makaa ya mawe, kwa mfano, hivi sisi tutaishia tu kwenye kuyauza makaa na kuyapelekea wengine? Kwani tusijiulize hivi hayo makaa wanaenda kufanyia nini?
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, Upashanaji Media, kipindi hewani ama makala hewani ni Maajabu ya Uumbaji, makala inayokujia kila siku ya Jumatatu. Hivyo kwa leo naomba niishie hapa. Tutaendelea wiki ijayo, Jumatatu ya wiki ijayo tutaendelea na kile ambacho amekizungumza Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo katika jubilei ya miaka 60 ya kanisa la KKKT Tanzania. Asante kwa kuwa nami. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, ninakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia makala hii ya Upashanaji Media ama U Media. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na ninaendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare na kulike. Ninapenda kusema neno moja tu: tutunze mazingira ili mazingira yaweze kututunza. Kutoka katika makala hii ya uumbaji ama maajabu ya uumbaji inayokujia kila siku ya Jumatatu ya kila wiki, sina la ziada. Asante na kwaheri.